Ishu ingine ilikuwa jana huko ya Gladys Wanga.
Mm-hmm.
Gladys Wanga pia analia sana na uchungu.
Ameshika nare huyo madam, na ndo alikuwa amejoin hii side nyingine.
Alikuwa amejoin hiyo side ingine, lakini the way she talked with that bitterness ina suggest a lot.
Alikuwa anaongea na bitterness nyingine noma sana.
Ama alikuwa mtu wake nini?
Huwezi jua, you never know. Ajua mapolitician wao wanatwangananga hapo ndani, wanapeananga sana.
Juu umadhe hazi yake amepewa job fiti sana na Ruto.
What's up, good people? It's your boy Conley and Baggy on Compass 254. Mambo vipi kizee?
Niko fiti sana.
Siku imekuwa fiti.
Ehe, kabisa kabisa.
Napumua kizee.
Napumua na nashukuru tena.
Safi safi safi.
Saa tukitoka hapo inafaa maybe kinyama choma hivi, ndio sasa ikamilishe siku vizuri kabisa, na kamnyweso.
Na kaka mnyweso. So leo Compass napeleka wapi kizee?
Leo naona Gaucho Ghetto President Imbo anakashifu gava, anasema wale wafungwa pardoned na president, one of them is Joey Irungu.
Upande yangu nimepinga president kwa hiyo kitu, kwa sababu iko vijana ambao walishikwa kutoka ghetto wamekaa zaidi ya 20 years, wengine wamekaa 15, 16, 20, 30, 40 years. Unachukua mtu ambaye ameua msichana, kwa nini? Tunataka sheria ambayo ina close to the nini. Inamaanisha iko watu wakiua Kenya hii kesho, inamaanisha hata huko jela hakukuwa na jamaa alikuwa anakaa tu mahali anakula vizuri, anaishi vizuri, anaweza toa usiku anakuja kutombana, anarudi kwa jela usiku. Unaona? Ama tuwezi jua ya kwamba alitolewa, kumbe alikuwa anakaa tu kwa nyumba, ndio sasa waachwe free ya kwamba aanze kutembea. Saa zingine hata jela hakukuwa ndani. Mimi nimesema president amefanya blunder na wale wamemuadvise kutoa Joey. Kama basi iko deal ambayo ilijulikana ya kwamba hiyo Joey zile biashara anafanya aliconnect na watu wakubwa wengi, then mimi hiyo story ya Joey sipingi, kwa sababu baba ya ule Monica ana feel nini kwa roho yake ya kwamba mtoto wake aliuliwa, then the government ambayo inafaa protect justice wamemwacha. Mimi ningesema wawache wale vijana walishikwa na bangi gunia, wawache watu ambayo walishikwa na cocaine kanini kadogo wawachilie, wawache watu walishikwa na suspect robberies wawache. Unaona, wale washakaa 8 years, 9 years, 10 years wawachene nao watoke nje. Kama mnaweza wacha mtu aliua msichana kama ule msichana hajamaliza hata nini ujana yake, msichana mrembo kama ule ambayo pia alikuwa anang'ang'ana kumake kwa hii life, mna saa zingine ndiye alikuwa breadwinner ya familia yake, mna anauliwa, alafu huyo mtu amemuua anatoka sasa hivi president amesema. Mimi nataka nikwambie hapo nayo President William Ruto na advisors wake najua na kina Buitumbi, hiyo ni big mistake ambayo mmefanya hapa. Sisi mngetuuliza, iko vijana wanasuffer hapa industry area, iko wale wanasuffer Kamiti suspect robbery, iko wale wana Ruiru jela, iko niko na msichana anaitwa Masi Waithera alishikwa tu eti alipatikana na dawa eti hizi dawa za mchele, amefungwa 12 years, sasa amemaliza 6 years. Unaona, hakukuwa ameua mtu, alafu unakuja eti mnawacha mtu ambaye ameua msichana dharani. Monica si ni sister yangu, unaona, mnawachilia mtu kama huyo akuje nje, inamaanisha kwamba iko mmeweka watu wengine wakifanya murder wanawachiliwa, wengine wakifanya murder hawawachiliwi. Wekeni sheria ambayo inakata kila kona, si ina favor watu wengine na inafunga watu wengine. So mimi upande yangu hapo nayo na differ na president na kina Itumbi na advisors wa president ya kwamba mimi kama ghetto president iko wana wangu ya wana ghetto wengi ambao wanasuffer hapa in the name of suspect robberies, unaona, na new system na nini je wa favor, that's why wameshikwa. Iko vijana sahii wamefungwa juu makanga 20,000 bond, wamefungwa hapa, wako miezi 6, miezi 3, miezi 6 wako hapa. Wengine walishikwa juu hawakuwa na uniform, wengine wameshikwa juu ya oka, wako hapa Lang'ata wa mama, na walienda tu kuuza njugu ile wa nini, wakashikwa na kanju, wako ndani, unaona. So mimi nasema Mr. President, hapo umefanya blunder kubwa sana kwa family, kwa Monica na family na Wakenya ambao walikuwa wanataka justice kwa ule msichana anaitwa Monica. Inamaanisha sasa hii watu wanafaa wakishikwa, mtu kama Joey sasa akipatikana, then mimi ningesema nasema ya kwamba watu kama hao wanafaa basi wanauliwa na raia. Kama just government hawezi fanya justice, then mtu kama huyu akipatikana hata kwa club ni kumalizwa, kwa sababu we unaweka je family, mtu umeoa ni kama hiyo. First huyo Joey pia mmeweka maisha yake kwa hatari, kwa sababu baba yake anaweza amua sasa revenge.
Baba yake anaweza amua wacha ni revenge, ama mtu fulani ambaye alikuwa na close asema okay, kama government also nipea justice, huyu jamaa mahali popote tuachana naye, wacha mimi niuliwe ama nishikwe, lakini huyo Joey hayuko. So muna Joey akitoka nje asifikirie yeye kwamba ako safe, kwa sababu family ya huyo mtu lazima wafikirie nini wanaweza fanya next, na nani atakuwa ameweka hiyo kitu ni government. So mimi nasema ya kwamba muliwacha ule alikuwa anaitwa na Maribe, nani Maribe, mukacheza na Maribe, mukacheza na Maribe, tuliona mkicheza na hii kesi, mukacheza na Maribe, mkafeva Maribe kwa sababu alikuwa na alikuwa mpango ya kando ya watu wengine hapo state nini hapo kwa serikali ya Uhuru na walikuwa bado kwa serikali ya Ruto, wakamanage wakawacha Maribe mpaka bado tu kama system ingekataa, watu wangekataa, Mungu angekuwa na kazi sahihi kwa kazi ya public Maribe angekuwa nayo. Mnakuja mnafanya upuuzi, ukarabati, mnatoa huyo kijana nje. My friend, inamaanisha sasa mnataka watu wafikirie nini na hiyo family wanafeel aje? Boss, kueni justice ikue kwa kila mtu. Na mimi nataka kuambia Joey, mimi ni kijana mwenzako, sisi takia kijana mwenzangu afungwe, lakini nataka nikuambie Vybz Kartel ambayo alikuwa na Gaza Nation in Jamaica, na hakuna mtu wako sure ya kwamba aliua mtu alikuwa anaitwa Lizard, akakaa jela 14 years. 14 years. Vybz Kartel alitoka juzi, na juu uoga ya wale walikuwa wameamini Lizard, ilibaki atoke aishi Jamaica. Sahi ameenda amenunua nyumba huko mali inaitwa I think ni Florida. Amenunua nyumba Florida huko US. So ana perform akienda Jamaica anaenda kama mgeni, kwa sababu alijua ya kwamba hao watu wamenitoa, lakini bado iko kikundi ingine wanaweza sema huyu jamaa aliua ndugu yetu na akatoka. Unaona, inabaki aame kwa hiyo nchi. So mimi naambia ndugu yangu Joey, umetolewa na system, wamekufanyia favor, but iko system ya Mwenyezi Mungu ambayo haiwezi kukufanyia favor. Iko system ya public ambayo hawatakufanyia favor, na iko system ya wazazi ya huyo mtu. So usifikirie ya kwamba uko safe. Sasa hii ndio watu wamerisk maisha yako zaidi. Wangekuacha hata after 6 7 years, ama wangekuacha na wajifanya hata wangekupeleka Tanzania utoke kama umeenda mahali pengine, lakini kama bado uko kwa nchi hii, uko kwa hatari bro.
Now hiyo kitu hata sie imemkasirisha.
Mm.
Pia sisi, me being one of them, pia mi
Mm. Mm. Mm.
nimejam sana.
Mm.
Kwa sababu jamaa Joey
Mm.
alimadanga ule dem.
Mm.
Ayayayaya. Huyo dem alikuwa anaitwa nani? Okay.
Mm.
Bila hata jina yake, but he's a killer.
Mm. Mm.
Na alifungwa juu alipatikana na hatia.
Hatia. Mm.
So Gaucho anasema hapana, mtu kama Joey hafai kuachiliwa.
Mm.
Kuna watu wameshikwa na ndom, kuna watu wameshikwa na cocaine kidogo hata haijafika hata half kg, kuna waizi wa kuku, hao ndo wanafaa waachili.
Mm. Achilie.
Yeah.
Sasa how sure is anajua kwa kuwa nanio Joel ameachiliwa? Because sometimes inaweza kuwa rumors.
It can be a rumor.
Inaweza kuwa yuko ndani. Cause mi sioni kama yuko out.
Yeah.
Me I think bado yuko ndani.
It is possible inaweza kuwa rumor, but unajua sasa hiki kijamaa kiko kwa serikali mpaka kinapewa escort na mabodyguard, kinajua mingi kutuliko.
Ndio unaweza kuwa, lakini unaweza pata wrong information pia.
Sidhani kama inaweza kuwa wrong information na uko kwa serikali.
And then the second place, the second thing, sorry, alikuwa si ameokoka. Jamaa alipo wakati alikuja akatulia kabisa akaokoka. Kaa anafuata vitu za Mungu bana. Pia mtu anasamehewa bana. God alisema samehe mtu mara 77.
Hapo siwezi kukubaliana na wewe hata kidogo.
Sasa kama huwezi samehe binadamu mwenzako alikosea.
Wewe unaona vile Barnabas aliachiliwa,
Mm.
vile tu Barnabas aliachiliwa hivi,
Mm.
alienda tena akamadamada watu.
Sasa vile alivyoachiliwa amemada watu ama kuna kitu mbaya amefanya?
Unajuaga inakuwagaje? Tabia ya mtu tu ni tabia ya mtu.
But mtu always ana change, Bagi.
Mtu abadilikagi, mtu atabadilika tu. Ule mtu hawezi badilika maybe tu madhako, lakini hao watu wengine hao wote watu badilika. I was a Shylock, na mtu saa zile anakuja shida imempata ni mpole. Hey, nisaidie tu, nisaidie tu. We wacha apate tu naja kulipa, umwambie tu hey, ile mambo yangu ni na wewe unanipigia pigia simu sana.
Ndio yangu
Aha, wewe ndio ulikuwa unakuja kwa umenyenyekea. So watu hawachenjingi.
Mi kitu ambao Bagi naweza sema watu wana change, na ukitaka kuchange utachange wewe mwenyewe personally mwenyewe. Na kama yeye alikuwa sha change, I think, if I'm not wrong.
So kama vile wacha tuseme alimba pia gospel.
Yeah, alimba gospel na mtu anapatiwa second chance in life.
Sasa ingekuwa wewe ni president ungempardon.
Hiyo nanio yake hiyo ngoja Bagi, sikiza. Mi ningeangalia wale ambao walicommit crime hizi ndogo ndogo, kuvuta bangi, kuiba kuku, umeshikwa town anakojoa ovyo ovyo, watu kama hao eh. Lakini mada inakuanga noma, sio kitu ya kuachilia haraka hivyo hivyo eh.
Mada. Sasa hivyo hivyo hivyo,
Lazima take time. Hata angekuwa anatakana ameserve like 5 to 6 years hivi
kwa sababu ndio asikizwe tena, waone kama behavior yake imechange huko ndani, yuko aje.
ndio asikize tena eh, imechange nini, iko aje?
Kama bado ni arrogant huko ndani, anakaa huko ndani. Kama amechange ni mtu mpole, sasa
Singekuwa haraka sana wa kumtoa nje.
kwa sababu unajua huyo msichana aliua Monica, huyo msichana yuko na wazazi, yuko na watu, unasikia, yuko na marafiki.
Yeah, true, true. Kuna watu, kuna marafiki.
So ukiwachilia mtu kama huyu, utaambia nini wazazi wake?
Na bado ile pain haijaisha, unakumbuka, bado iko eh.
Ewe, yes. Yes.
Na hata hao wenyewe tu wangetaka wangepatwa sheria kwa mikono yao, huyo jamaa angemtoa hai, angemtoa hai juu mzazi kuzika mtoi inakuanga si fiti.
Wangemumada. Then again kulikuwa na huyu Ruto, unajua vile aliingia hivi serikali, amekuwa head of state, amepardon watu wengi sana, na wengi pia ni wagondi hatari sana. Wengine wamepora Kenya Power, walikuwa ndani akawatoa. Huyu Waluke anapiga piga hapa kelele. Waluke alikuwa na kashfa ya mahindi, alikuwa ndani akatolewa.
Yuko nje scot free.
Yeah, na sasa ni MP. So let us go back to Joey. Sources zinasema, but hizo ni hearsay ama, lakini kitu Waswahili wanasema lisemwalo lipo yani la, yes.
Lipo na kama alipo liko njiani laja.
During demonstration ya finance bill, kuna some pictures zilikuwa zina go viral. Joey was among the guys alikuwa na
Ikatoka kasi security.
security, yes.
Yeah.
Unaona? Now huyu jamaa akakuwa pardoned vile Gaucho anasema, then that shows tunaweza jaza crossword ya haraka tuseme truly this guy was among the security officers wenye walikuwa wanachapa watu.
Lakini sidhani kama kuna mtu alimuona. Kuna mtu alimuona, ijapokuwa hiyo picha tu, lakini haionyeshi vizuri kwamba ni yeye.
The pictures, yes. I think we'll talk to BBC tena wafanye ile kitu.
Ile kitu ya
Bing, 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 imtoe hiyo mask tu.
juu lazima hii sasa itakuwa ni tu ni rumors ama hearsay, unajua
But what I'm saying is, kama amekuwa pardoned,
Which hatuko sure.
then it is true alikuwa kwa hizo mademonstrate, kwa sababu ilikuwa hata sources zilikuwa zinasemekana huyu Joey yuko in connection with big big people, alikuwa anafanya dirty jobs kwa watu wakubwa wakuu wa serikali.
Demonstration. Watu wako kwa serikali.
So unajua kuna vitu zingine hawezi ficha, hakunanga siri ya watu wawili.
Siri ni yako ile ambayo uko nayo kwa roho na utakufa nayo, lakini ukishare na mtu mwingine hiyo inakuanga si siri.
Yes, yes, hiyo si siri.
Sasa hiyo inakuanga 50-50, anaweza itoa ama lakini 80% inakuanga ataitoanga.
Mbele. Hata kuambia yeye, lakini atamwambia mtu mwingine.
Hata mtu mwingine. Now uzuri tumekubaliana na wewe, umesema wewe huwezi pardon murder. Wewe utapardon petty offenders.
Petty offenders naweza ku hiyo nawaachilia scot free.
Lakini mtu ameiba kitu kama mita 10 kuendelea, huyu hafai hata kukua pardoned.
Hiyo. Na kama atamtoa atoe mita 8, abaki na mita 2, ndio mimi naweza kumwachilia.
Nabaki na mita 2. Yes. Juu mi naona hii kitu italeta issue sana. Wacha
Kama ni ukweli italeta issue. Kama ni ukweli italeta issue. Cause hiyo ni kitu kubwa sana, na tena kama alionekana na kwa Gen Z akiwa kama security officer,
security officers wamejifunika uso.
italeta mambo, italeta mambo. Juu kuna watu hapa Kenya kwa investigation watu ni wa deadly.
Watu ni wa deadly. Watu ni wa deadly. Hata tena kuna vile tu unaona hii forehead yako tu na macho. Hata ukivaa hiyo hood imefunika mapua, mtu anaona, hebu zoom hiyo picha vizuri.
Cha cha cha. Siku hizi kuna scanner.
Huyu ni Conley, huyu ni Conley. Unaona? So Gaucho ame cry foul sana na si yeye pekee, even a good number of Kenyans wamehuzunika na hiyo kitu. Na bado kwa sababu hawa waliingia kwa serikali, si vile Agwambo aliingia hivi kwa UDA wakaanza kusifu, sasa Ruto ni msafi kama pamba. Sasa hivi they are crying foul. Na they were warned na Orengo, they were warned na Sifuna, they were warned na Nyong'o.
Hakusikia.
Hawakusikia.
I think hao walikuwa wameangalia mbele tayari wakaona. Walikuwa washaona, akajua hii ni handio anatushikisha jamaa. Hii ni handio anatushikisha.
Yes. Yes. Juu wamekuwa politicians for the longest time ever.
Wako na experience, wako na miaka katika hiyo, wanajua.
Wako na experience. Wanajua. Tena wanajuana kwa vilemba.
Bagi mtu anajua tabia yako vizuri. Huyu jamaa wewe unajua friends zako zote unajua huyu tabia yake ni hii, huyu tabia yake ni huyu, ukimkosea hawezi kuachia, lazima atalipiza.
Wanajua. So they knew.
Wanajua.
Now issue ingine ilikuwa jana huko ya Gladys Wanga. Gladys Wanga pia analia sana na uchungu.
Ameshika nare huyo madam. Na ndo alikuwa amejoin hii side nyingine.
Alikuwa amejoin hiyo side ingine, lakini the way she talked with that bitterness ina suggest a lot.
Number two, who killed Were and why and for what? That we want to know. And not in a far future, in the near future. And I can tell you, we have said we are working together, but we did not sign up to assassination of our members. We did not sign up to assassination of our members. That we did not sign up to. So if somebody else killed Were, tell us who. Tell us. As the national chairman of the ODM party, I also want to make it very clear that this Homa Bay County and this entire region is an ODM zone. It is an ODM zone. And the next time I see what I saw at the funeral of Koyo, where my party leader is seated and some people have come there shouting, UDA, we will not agree, we will not accept. It will not happen. It will not happen. It will not happen. Not under my watch as national chairman of the ODM party. This is an ODM zone. Na hatutaki madharau. And you can see we are quiet. Unaweza ona simba amenyeshewa ukadhani ni paka. Hakuna paka hapa. Hakuna. Onge. Onge paka ka. One simbni. Wanang'oa. And I want to say, this is an ODM zone. We will protect ODM with our lives. We will protect our party leader with our lives. We will protect it with whatever it takes. Yeah. And if you want to dare us, I will tell you today, bring it on. Bring it on. Yeah, don't dare us. Kik utug kodwa, be kik uchawa. Ok wadwar achaya, be ok wadwar oyuma.
Alikuwa anaongea na bitterness nyingine noma sana.
Ama alikuwa mtu wake nini?
Huwezi jua, you never know. Unajua mapolitician wao wanatwangananga hapo ndani.
Juu umadhe hazi yake amepewa job fiti sana na Ruto.
Wanapeananga sana.
Yeye mwenyewe hata Ruto alikuwa ni kama na msecond atakuwa deputy wake kama 2027. Now vile anabonga ni kama anapatia lawama hiyo assassination ilikuwa ya Kenya kwa
UDA. Kenya Kwanza.
mpaka anapatia na warning kwa hiyo matanga, mtu akujapo aseme UDA ataona giza.
Hata mtu ateke. Kuna kitu imehappen na hatuambii baki. Kuna kitu ina happen na hatuambii.
Hii kelele mama amepiga,
Hiyo bitterness ilikuwa si ya kawaida.
hiyo bitterness ilikuwa kali sana. Na mi I'm happy, I'm very happy. God is on our side. Hao vijana walilala watasumbua watu vichwa kweli kweli.
Si nilikwambia mzee, hii damu inakuanga nzito sana. Hii haiwezi kwa ground na watu wakaenda scot free.
Haiwezi.
Lazima vitu zita happen.
Haiwezi.
Vitu zita happen baki. So hii ikiwa moja yao sasa wameanza kukosana wenyewe in between.
Sasa this is a clear indicator Ruto yuko kwa frying pan na yuko ready kujump into the fire, kwa sababu Gladys Wanga, chairman wa ODM, hizo remarks zake alikwanza alisema we join the government lakini si mtu assassinate. Anasema nini? They know something,
They know something. Najua wako kwa gava wanajua mingi sana.
wanajua
Sio kama sisi, eh?
si tuko chini chini huku.
Tuko chini, lakini hao wanajua what's going on there. So lazima inaweza kuwa kuna something anajua si hatujui. Kiona mtu anasema hivyo na walikuwa ma friends hivi, eh? Mpaka hazi yake amechaguliwa kiti akapatiwa job fiti ya mafuta.
Akapewa, ameenda paka na Ruto America. Ruto anaitwanga Doyen. Wanaenda paka na Doyen America.
Alafu saa hii sasa unaona na vile anaongea.
Amechafua, amechafua, amechafua.
Question mark. Question mark baki. Question mark.
So now members wenye walikuwa wanatupia kina Aggrey Orengo mawe sasa wana retreat back.
Wanaanza kuona.
Wanaanza kuona hapa wakina Sifuna nao sasa wametoa sasa tuko sawa, tuliwaambia hamkusikia.
Wings sasa. Hamkusikia. Sisi tulikuwa tushaona.
Aladwa sai kimya kimya, Junet kimya kimya, Opiyo Wandayi fake times 2,
Na kwamba atanyoka. Kimya. Kimya.
Mbadi fake times 2,
Kimya. Utaongea nini? Na ukweli inaenda ikichupuke tu ikijulikana.
and their father the Luo president Raila Amolo Odinga.
Kimya. Utaongea? Utaongea nini baki?
Hii ya Gladys
Na bado basi. Bado. Kuna vitu zinakuja zinachupuka hapa mbele.
bado vitu zinakam,
He, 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 tutashangaa feri.
vitu zinakam, vitu zinakuja eh?
Tutashangaa. Tutashangaa.
Juu ni mambo mbaya but ni sawa tu. Me I'm happy Kenya Kwanza inaanza kukwisha sasa, inaanza kukua Kenya kwisha, inaporomoka.
Inaporomoka.
Kuna wakale Baringo wanaambia Ruto atoe Murkomen. Murkomen hafai kukuwa head of security, na that's a clear indicator ya kuonesha wakale pia wanachoka na Ruto.
Wamechoka baki. Ukisikia hata vile wanaongea baki wanachoka.
Hata ile fight ilikuwa okay, is it Narok, Kilgoris, hii watu wasita wakamadwa, huo mzae pia aliongea mbaya sana juu ya Ruto.
Niliona paka ofisa mwingine amedungwa mshale. Ama ni hiyo, eh?
Ofisa pia ni hiyo hiyo tu. By the way, ni hiyo hiyo tu. Alidungwa mshale na akaanza kutembea nayo, lakini ameshika bado pistol. Hiyo place ilikuwa hostile sana. Ilikuwa hostile noma. Na God is on our side. This regime is bad. And we cannot point fingers to Ruto. Hata yeye anaweza kuwa ako sabotaged na watu wake wa chini. Unaona? Manake yeye ni head, yes. Na uko na watoto. Kuna watoto wezi huku chini, lakini wewe huwezi jua. Unasikia?
Lakini ukitaka bagi utajua tu.
Utajua, lakini utajua kama ni too late, kama ishafanyi.
Ishafanyika.
Sasa ushaenda safari umerudi. Oh, Conley alipita na kibeti ya mtu. Conley? Uko wapi? Kuja hapa haraka. Saa zile mambo ishaharibika, lakini unaona alikuwa safari amerudi. So hatuwezi lament ama kuwekelea tu Ruto everything. Ruto ametufungua macho juu ametuonyesha vile politicians ni walafi kwa pesa.
Mwanzo ma MP bagi. Hey.
Hiyo tunafaa tumpongeze, manake alituchanua.
Chanua sana.
Alituambia tu angalieni, hao ndio watu mna finance bill lazima itapita. Yes, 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 yes. Hai finance bill haitapita tena pa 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 pa.
Na makofi pa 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 pa.
Opposition mpaka akatuambia, akatuonesha opposition vile ni wabaya, wanapiganga tu kelele lakini ni njaa.
Na anaongea vibaya.
Broad based mkate.
Nilipoingia.
Chwam, twan, twan, twan.
Unaona na mapicha unapiga. Anapiga.
Kaluma tuko ndani, ndani, ndani. Tuko ndani kabisa. Njaa. Kaluma alikuwa na dance hivyo. We are happy. We are in the government.
Si wanajua kuna kitu watakula.
Hii ni sisi sasa tuchanuke na tushachanuka.
Ma deals hapo.
Kuna oh, kumbe hiyo opposition ni kelele tu.
Ni kama dogo matanga mzee analia wa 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 wa.
Na
Ukimpatia mfupa ashaanza kuwa rafiki yako.
sawa sawa sawa, sawa ndio mtu wangu. Ashaza huyo kele. Na ni hivyo tu. Ni hizo dogi.
Za matanga.
Ni hizo dogi za matanga. Now I saw a certain clip, one of the activists Mjadhe akisema ODM belongs to Ida Odinga. Yeye ndo anapatiana hizo macheti na kabla upewe lazima uende na briefcase ya chapaa na mbuzi kwake.
Ndio upate cheti.
Cheti. Na kabla nijajue jamaa Ashley, vile Raila alikuwa Ethiopia, saa zile wakina Mbadi walikuwa wanapewa job. Do you know Mbadi na Opiyo Wandayi walienda kwa Ida? Na Mzae yuko, walienda kwa Ida kwanza.
Huko
So ina Ida akawaambia nyinyi chukueni hizo positions.
position.
Mzae hakukua.
Kinaweza kuwa anapigia mzee, siku hizi kuna Zoom, kuna Skype.
Mzae akipigiwa it is okay.
Anaweza kuwa anazungumza huko.
Wacha tuangalie hivi on another angle. We ni Raila Amolo Odinga, ODM ni yako. Oliver anapigwa, anapewa offer na Doyen Ruto. Wewe ukishaniambia tu chukua hiyo job, nitaenda tena kwa wife yako.
Pengine walikuwa na project fulani wataka kufanya, sasa alikuwa amewaita.
Wote wawili.
Kuna project yangu nataka mnisimamie. Kwa hivi na hivi na hivi, nahitaji pesa fulani. Unaweza kunichangia?
Wacha kwa Alfred Mutua.
Mi naangalia,
Wacha kwa Alfred Mutua na hizi job zake za majuu.
mi huwa naangalia the good and the bad side. Unaona?
So
So,
wewe ni dosi, wewe ndio mkubwa. Wewe tu ni simu moja.
Conley, nimepewa kazi na rais, niichukue, munaonaje? Chukua hiyo kazi.
Chukua hiyo kazi.
Haya, sasa then kama unasema ni project, ni chukua hiyo kazi, lakini mpelekee mama milioni 2, sawa?
Okay, kuna project nataka nifanye nyumbani madam. Sasa tafungua WhatsApp group na nyinyi ndio mtasimamia, lakini naona mpeleke milioni 2 kwanza.
Sasa hiyo ndio ilifanya nikajua Ida Odinga has a say.
Lazima, si ni wife.
Has a say.
Lazima. Lazima.
Na hiyo chama si ya bibi ya mtu. Hiyo chama si ya bibi ya mtu. That's a national party. Iko na delegates. Unaona? Iko na structure. So Ida, chama ni ya Ida, lakini vile unasema pia lazima kuwe na say, but unafaa kuwe na say, but not just like a member, ama just like a member, manake you are not elected hapo, hauna kazi yote hapo kwa hiyo ODM.
For sure najua kama yeye hakutaki, hawezi hata kurun. Hawezi.
You are right.
Akiwa hakutaki, najua wanawake wako na nguvu kwa mabwana zao.
Hiyo ndio kitu nimekuja kuona. Despite the fact tunasema ati sisi ni machali tuna nguvu, lakini most of the houses wabwana wanasikiza mabibi sana.
Juu anajua mahali pa kukufinya. Anaweza kukausha tu nunu tu wiki.
Atakukausha tu wiki moja.
Sasa unataka baba ngwe basi. Sawa basi.
Utadedi, unaweza die.
Sitapatia hiyo job.
Sawa. Huyo nitamfukuza. Umetaka aende, nitamfukuza.
Ataenda. Anajua mahali pa kufinya.
Now, tutarudi nyuma kidogo. The policeman mwenye alikuwa na arrow iko locked kwa kifua.
Ni kwa chest, eh?
Yes. To me that's an alarming situation kwa sababu security personnel na sisi tunafaa to work in harmony. Manake vile inaenda, we are getting out of hand.
Especially sasa hivi vile tunaelekea election time, inafaa tuungane kwa pamoja, kusiwe na vita zingine, maanake sahii na get out of hand, na tusipochunga itakuwa fiti.
Yes, it is. Niliona security personnel wakitaka kubehave vizuri na wananchi, wasikuwe wanafuata orders zingine zenye haziambatani na katiba. Kwanza kitu kama unaenda kureinforce job ama uende ku
Pengine umepatwa mission, muende job.
mission mwende, na kwa hiyo job mnaenda, hiyo mission mnaenda, court order iko, hawa watu wafai kutolewa hapo. Na nyinyi mnajua court order iko, court imesimamisha, but still mnaenda hiyo mission ya kuevict watu.
Sasa unaona kitu ya kwanza hiyo wanafanya makosa au ndo wanajiingiza makosa kwa sababu wenyewe hawafati rule sheria, wamevunja sheria, kitu ya kwanza.
Hiyo ni makosa. Sheria hata kwanza wamevunja kwanza
Kitu ya pili wanaenda hapo wanatumia kifua.
kifua
Na mwananchi akiona tumewaambia tuko na court order na hamtaki kusikia na bado mnakuja kufia, mwananchi pia ana react, vita inatokea hapo.
order, na bado mnakuja kureinforce hiyo mission, vita inatokea hapa. Now to our police officers, power is temporary. Msije mkatumia mamlaka yenyu vibaya, fuateni sheria.
Na ngori ikianguka inakuanguka wewe alone, au jamaa wako wanakutoka.
Wewe pekee. Haya, kwa hawa leaders wetu nimeona kuna rift between Kenyans na our leaders. These leaders of ours wako na kiburi Pro Max.
Hiyo nao wako nao for sure.
Mali sasa tumefikia ati MP akikufa Wakenya wanashangilia.
Hiyo ni noma baki.
Hiyo ni rift kuonesha Hatuna respect na hao kabisa, na hao hawana respect na sisi.
Sasa hiyo inakuwa noma, tega nkutege my friend.
So Charles Kiarie yuko na loose tongue,
Yake ni serious
na kuna warrior mwingine pia wako na loose tongue sana. Farah Maalim yuko na loose tongue.
sana
Keinan yuko na loose tongue.
sana.
Na 2027 sisi ndio tunapatia watu kazi. Watu wa hizo area wa make sure hao watu wasirudi kabisa,
Waende home akiendanga akisonga.
kwa sababu wewe Mkenya, wewe mtu wa chini, wewe ndio na ajiri huyo MP, si ni kweli? Huyo MP amekosa, kumbuka huyo MP amekosa kazi, amekosa job. Sasa nakuja kwa wananchi kuuliza kazi, wananchi wanampatia kazi, and then yeye anaenda anatemea ile sahani inamfeed.
Kuuliza kazi ilifeed. Unajua pumbavu, hamjui vile mnasema, hamjui vile mnavyotaka.
Can you imagine?
Mimi ndo kusema. So mtanisikiza kama mtaki kwendeni.
Kwendeni. So ama MPs wanafaa waombe msamaha.
Si kuomba msamaha peke yake, na warekebike.
Yes.
Wawe watu fiti.
Kimani Ichung'wah
Mwanzo jamaa huwa anaongeanga mbaya. Sijui akaamba ana reason ama huyu jamaa hata reasoningi.
mouth ana mouthing sana.
Huyu jamaa anakuanga bure sana.
Kenya is getting out of hand. Kuna ile rift between civilians na security forces. Kuna rift between civilians na their leaders.
Leaders.
Wale vijana walishoot hiyo BBC, nasikia jana walikuwa wamedandiwa. Yes. Lakini wakarudi wakaachiliwa.
Sasa mbona wamedandiwa?
So vitu kama hizi ndio tena zinachokora akili za watu.
Sasa mbona ukiulizwa mbona wamedandiwa, wako na makosa gani? Ni kitu mbaya walisema?
Hakuna.
Ilikuwa against the law kushoot.
Hapana.
Why mbona wanakuanga arrested? Mbona wamekuwa arrested?
Kwa hiyo kitu walishoot, waliongeza chumvi.
Ilikuwa ukweli.
Hapana. Ilikuwa ukweli.
Sasa mbona mnani arrest? Mbona wana arrest? That's so wrong. Hiyo ndio sasa hiyo ndio inachokora watu mpaka wanasema nyinyi mnatubeba wafala sasa.
It is wrong.
Sasa wacha pia na sisi to react.
Yes. Because if you see the guy mwenye alikuwa amedungwa hiyo mshale, huyo polisi, it is wrong. Kabla mtu achukue mkuki hiyo mshale alinge polisi,
Tunge police officer.
police officer ni mtu manze anafata protectiwe na civilians, manake yeye ndio law, ana enforce law. Lakini kama sasa hiyo akili ati tunafaa tuheshimu police officer pako na mdunga mshale, hiyo ni kuonesha kuna rift.
Kuna rift. Hatu respect sai, respect imeisha kwa ma police officer.
Yes.
Hata tuwaogopi, sio kama vile kitambo.
Yes. Yes.
Unajua kile kitambo ulikuwa unasikia ni polisi huyu, umeingia baridi.
Hata una hepo unapaka ushago.
Sahi.
So na kitambo ilikuwa hata mhalifu, hata watu wana apprehend mhalifu anampeleka police station. Hiyo mambo sasa imekawia. Imekawia, yani hata hapa area sijaona ati mtu ameshikwa anapelekwa. Yani sasa inakuonyesha hiyo police station anapelekwa kuna ka mentality kametuingia, atatoka tu, hakuna kitu atafanya.
Atatoka tu, so hakuna.
Au tunataka tu pesa.
So dawa tu ni kutumia sheria kwa mikono yako.
Yes. Kuna rift kubwa.
Kubwa. Na hiyo ni mbaya bagi. Hiyo ni mbaya, hiyo si nzuri.
Hata huyu Doyen, huyu president wetu, watu kumkejeli nini kwa mtandao imekuwa too much.
Too much. Unajua nchi nyingine pia zinaangalia.
Zinaangalia. Zinaangalia. Na si sheria zetu ni mbaya, ni hao wajirekebishe.
Waanze kufanya vitu the right. Unajua nani, sheria inaanza juu.
Inaanza juu.
Juu ikiwa fiti itateremka tu fiti kama maji kwa mlima.
Swiftly, pole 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 pole.
Maji kwa mlima inateremka tu fiti mpaka chini. Lakini kama huko juu kumeoza, pia huku itaenda tu ikioza mpaka chini tu.
Sewage itafika chini.
Na itanukia kila mtu.
Itanukia kila mtu. Freedom of expression. Wako kikatiba, katiba ina protect. So haufai kuwapiga. Criticism na we ni leader, haufai kutumia thorax ya kupiga hawa watu.
Lazima iko baba.
Ni wewe jua hapa nimekanyaga mavi, wacha nitengene.
Nitengeneze. Hapa sijafanya vizuri, hapa nimeongea vibaya, wacha nirekebishe.
Wamesema hii regime corruption, kila mtu ni corrupt, wacha nishike hata kama ni mabeste wangu wenye wako corrupt, na hiyo pesa irudi.
Wawili watatu. Irudi.
Lakini ukianza kukimbizana na vijana sasa, hata wewe mwenyewe unapigana na vijana.
Hata utakuwa ufanyi kazi. Sasa utakuwa una concentrate na vijana.
Yes.
Wamesemaje leo? Wapi wako wapi? Hautashughulika kufanya job.
Nani amebonga mbaya juu yangu?
Utafanyaje job?
Endelea shikwe.
Sasa kesho utakuwa ni huyu, kesho ni wengi wanajitokeza, huyu akisema kesho kutwa huyu.
Ni wengi. Ni wengi.
Hivyo inaendanga hivyo.
Ni wengi. So mimi na urge tu Kenyans, isifikie hapo kwa don't care mpaka police officer hata ni mawe anapigwa nayo, anadungwa mshale, kwa sababu ukiona comments vile huyo jamaa alikuwa anatembea na mshale, huyo polisi alikuwa anatembea na mshale, huyo officer, comments zilikuwa mbaya sana za Wakenya.
Lakini ishafikia hapo baki, au wenyewe ndo waliharibu. Ishafikia. Tunasema isifikie hapo, lakini ishafikia.
Wanafaa warekebishe. Wanafaa warekebishe.
Ni sahi sahi warekebishe, ndo wananchi waweze kurekebika.
Wanafaa warekebishe.
Bila hivyo itaendelea hivyo, na the more inaendelea the more inazidi kuwa worse.
IG asipochunga after this regime, IG atalamba ndani. The sitting IG huyu atalamba ndani. Raid ilifanyika huko Kilgoris, county commissioner hakujua, area OCS hakujua. Sasa alikuwa anaulizwa ama karao walitokea wapi? Kabla mwende mahali lazima mu notify county commissioner wa hiyo area. County commissioner a inform OCS
Inakuanga na briefing.
yeah.
Yeah.
So hakuna briefing kwa watu, ni woli who ordered this policeman kutoka pale walikuwa huko kote kukuja kuinvadisha. Na watu wangapi wakamatwa? 6.
Nikwambie country yetu vile inaendeshwa mzee. Inaendeshwa kama vile watu wako jaba.
Watu wako jaba. Watu wako jaba. Juu hii ni serikali ya watu wako na pride sana. I'm sitting behind the desk. Hii constitution si kitu kwangu.
Yaani wanasema ile hakuna kitu utaniambia. Nafanya by force, hakuna kitu utadu.
And we are in problem. Sisi watu wa chini. We are in problems.
Tuko na tabu na mashaka.
Noma. Next time itakuwa tu wanakuja wanakubishia. Usitoke kwa nyumba.
Ama kama twende.
Ama twende.
Nenda wapi wewe, twende usituletee
Ama kwenye ushagoni wapi? Kwetu nitaita. Fare ni pesa ngapi? 2,000.
government.
Tunakupatia 10,000. Enda na usirudi. Itafikia hapo.
No.
But it is not too late. These guys should change. Wa respect constitution, wa respect court orders.
Before 2027 watu wamechange.
Na doyen awachitamana mashamba. Manake sasa wakale hawatampigia, they are bitter with him.
Basi do yote ni ya kufanya nini? Ushapata pesa, ushafikia mahali huko. Acha tu legacy.
Hata nimesikia nimejam.
Acha tu legacy.
Mimi nimejam jo, sijui.
Hii do utazikwa nayo, utapelekwa mahali nayo.
Acha tu legacy, fanya kazi, watu wafurahie.
Nimechana.
Unajua wananchi wako kufurahia pia ni furaha kwako. Eh? Wewe saa zile unaleta unapeleka watu hii food, unaona vile wanakula fiti, si unafurahia?
Hata unaona, hata ukiwapelekea, unaona ukikuwa na watu hii umeingia tu kuwaona kamuziki na hizo matamtamu ziko hapo, hata wenyewe tu wana dance kabla hata yeah, baba baba yeah.
Eh, kama mzigo. Eh. Ta, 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 ta.
Unaona hivyo ndio president anafaa kuwa, na mtu anafanya hivyo ni Ibrahim Traore.
Eh, anafaa. Tor. Hata anaweza tembea na mguu huko tu, ni vile tu hao jamaa French people wanataka kumnanio kumsumbua tu.
Kumabduct.
Eh. Lakini huyo jamaa alikuwa anatembea paka na mguu kwa nchi yake.
People are happy.
Ah, happy. Eh?
Yani maendeleo inafanyika.
Yaani mpaka unafurahi na president wenu. Muna protect president wenu.
Ningekuwa tu Superman ama Batman ningefurahi, yani unaenda wachapo na wachapo unarudi, lakini sasa haiwezekani.
And so kibasi cha mwisho basi before I close.
Kibwagizo ni our security officers wasifuate tu orders za kiupuzi na hao wanafuata tu.
Ukikuja kwa lamba kina lamba wewe mwenyewe binafsi
We mwenyewe, kwa sababu wewe uko hapo ku enforce law, lakini sheria tena unaivunja,
unaivunja. Sasa ukivunja una expect mwanamke wa chini atafanyaje?
ataivunja pia.
Ataivunja times two. Alafu mtalaumu nani?
Me I'm telling you the guts, ati unashika mshale unalenga polisi unarusha na mchapa. Hao watu walikuwa na hasira. Those people are hungry.
Sasa ukiangalia bagi shamba ndio uko nayo hii, na shamba inataka kuchukuliwa. Hakuna mahali utaenda unasema ati chukue hapo ndo ulikuwa unafanya farming, hapo ndo ulikuwa unalisha familia yako, hapo ndo mahali unapajua.
Kitega uchumi yako.
Wengine wewe hata hawajawahi kuja Nairobi, unataka uende wapi?
Unaona, hiyo ni ubinafsi bwana. Hiyo ni tamaa ya ushetani bwana. Na ndio tulikuwa tunasema hapa kuna watu tu wanasumbua mpango za Mungu.
Mungu anapanda yeye.
Mungu anakupatia shamba, huyu anakuja kuichukua. Wewe unasumbua Mungu. Sasa unataka huyu Mungu apange huyu mtu wapi?
Unampatia kazi mingi sana, which angefaa pange mwingine, sasa unamregesha kwa huyu tena.
Unampatia kazi mingi. Sasa unamrudisha nyuma. Wasichokeshe Mungu bwana. Wamuone huruma.
So viewers, thanks for watching. You can subscribe, like, share and comment. Until next time, God willing, peace out. Bye bye. Rouse.
Peace.